Karibu mpenzi mtazamaji wa DIS TV, ni mtangazaji wako Abdul Juma nikuletea kipindi chako Hali ya Nyumbani. Hujambo mama?
Jambo nilioperaka nilipela opera mwezi wa pili.
Sijui unaitwa nani?
Kwenye kaa hapa hapa.
Unaitwa nani?
Anze Binga.
Salama salama kabisa na Nzee Ibinga. Hali ya magonjwa vipi, unaendeleaje?
Mwanzo niligonjwa sana, sasa hivi niko hapa kusikiliza magonjwa tu.
Sijui ni ugonjwa gani ambao unakusumbua zaidi?
Nili kuma, nili nili kugonjwa sawa kunani kuna ku kunani ku eswe kuna ku.
Na ni miaka mingapi hivi sasa unasumbuliwa na ugonjwa wako?
Hivi niko hapo hapo, lakini niko sikia omwe na lakini nani ku.
Lakini vipi familia yako inachukuliaje hali hii na ni msaada gani ambao familia yako inakupatia?
Hakuna.
Hakuna. Da. Na vipi hasa watoto wanaishije?
Baba anaenda kwenye hospitali, kwa hospitali.
Yaani baba anajishughulisha na mambo ya hospitalini ndo kitu ambacho kinawasaidia watoto.
Akienda kushamba, akienda hospitali pale jenerali.
Ndio. Sasa na ni kipi basi ambacho unaweza ukahitaji ili kujisaidia, wala ni kipi ambacho unaweza ukaambia watu fulani ili wakusaidie? Ni nini ambayo unaweza yani ukaambia watu ili wakusaidie ku kiwango fulani, aiza pesa, nini, matibabu, ili na wewe hali yako iwe sawa?
Nikiwaomba sawa sa Sama ma Yesu.
Hivi una watoto wangapi?
Na mnane.
Watoto 8. Wangapi ambao wanasoma?
Wasomi ni saba.
Watoto 7. Sasa hao wote watoto 7, hela za kuwalipia shuleni, yani wanapataje hela ambazo zinawalipia shuleni?
Hivyo abayaomba hela kwa masomo.
Yani ndio maana wote wanasoma. Yani wakati wataanza kuomba hela itakuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Sasa mme wako je, ni kipi ambacho anajishughulisha nacho ili kusaidia familia yake? Ni kazi gani ambayo mme wako anaifanya?
Nani kazi.
Ni kazi gani?
Generali.
Yeye ni mganga au ni mlinzi?
Ni mganga.
Ni mganga. Sasa kutokana na hii hali, hivi hapa ulipo, je, ndo kwako au unapanga?
Kumpanga.
Unapanga. Na hivi una miaka mingapi hapa?
Hivi 3.
Miaka 3. Sasa ni kipi ambacho unaona kigumu hapa ulipo?
Sijui kisinda sema. Sijui kisinda sema.
Hali yako ya magonjwa ilianza wakati gani?
Mbili mwezi wa
Ulianza kuugua huu mwaka au
Nilianza kuugua mwezi wa saba, mwezi wa pili.
Mwezi wa pili huu mwaka? Sasa umeshatibiwa, umeshajaribu kwenda hospitalini au vipi?
Tumeenda kwa hospitali.
Matokeo yake ikawa ni vipi?
Alienda tu tuli me, tuli miezi
Matokeo yake baada ya kwenda hospitalini walikufanyia matibabu au hali tu ilibaki ni ile ile, pilipatikana mabadiliko?
Patikana.
Yaani afadhali hivi kuliko huko nyuma.
Ndio.
Sasa ni kipi ambacho basi unaweza ukaambia watu kwa kuomba msaada, yaani ambaye anaweza akakusaidia, anaweza kuwa anafanya vizuri au
Naomba msaada.
Yaani unaweza ukahitaji msaada wa matibabu au hela?
Na ni franka.
Ndio itakuwa ni vyema sana. Najua watazamaji mnaona hali ya mama vile ambavyo ilivyo, na huenda yule yote yule ambaye hana moyo wa huruma, hana moyo wa upendo, anaweza kumsaidia angalau chochote, huenda hela hata za matibabu, watoto wake wanasoma. Itakuwa ni vyema sana, maana mama huyu anasumbuka sana, ni miezi kama toka mwezi wa pili yuko hapa. Yaani hali yake kila mtu anaishuhudia na kila mmoja anaiona vile ilivyo. Itakuwa ni vyema sana kupatikana msaada kwa mama huyu. Sasa mama, chakula hivi nani ambaye anakupikia?
Watoto.
Watoto, mtoto gani, mwanaume au mwanamke?
Sijui
Yaani kila mmoja ambaye tuko tayari ndo anapika.
Ndio.
Sasa hiyo hali ambayo inaendelea hapa, wewe na familia yako, yaani kuna msaada ambao familia yako inatoaga wenda kwa siku?
Hakuna.
Ni kwa nini?
Kwa wana yangu. Kwa wana yangu.
Ni kwa nini sasa familia yako ikupatiaga hata msaada?
Hata.
Sasa kwa hii hali wewe na mume wako mna miaka mingapi?
32, 37.
37 wewe na mume wako. Vizuri sana. Ila mnaishi kwa upendo au mnaishi kwa magomvi magomvi?
Hata tuko je.
Mko sawa. Na toka mwaka gani ndo yani mume wako amepataga kazi?
Pale kwa generali ni miaka 8.
Ndio. 8. Hivi zamani ulikuwa unajishughulisha na kitu gani?
Nilikuwa mchuruzi, nilikuwa naenda kushamba, naenda kunyimbo.
Yaani haya magonjwa tu yametokea ghafla?
Ndio.
Na ni magonjwa gani?
Magonjwa ya kupooza.
Ya kupooza. Na huko kupooza kumesababishwa na nini? Pressure au?
Hakuna.
Yaani ilikuja tu ghafla. Pole sana. Nadhani kila mmoja anasikia kile ambacho mama wetu anakiongea. Kama sisi DIS TV hatuna mengi zaidi, ila kwa mchango wetu kidogo ambao huenda tungetaka tumpatie mama kwa kuonesha moyo wa upendo ambao tunao, huenda mwingine hafanye hivi ambavyo kama sisi tunavyofanya. Mama, sisi hatuna mengi zaidi, ila hichi kidogo huenda ununue hata sukari, itakusaidia.
Nashukuru sana, nashukuru kwa hii dolari 10 kwa msaada wenyu mmefanya. Amina.
Asante sana.
Zaidi ya hicho hatuna tena la ziada. Endelea na sisi DIS TV, bila kusahau on the camera niko naye mtu mzima GKF Mfalme. Bali tu ni kuwaomba yule ambaye ana moyo wa upendo na wa huruma anaweza kumsaidia mama yetu kwa chochote kile, kwa mchango wowote, itakuwa ni vyema sana. Bila kusahau ni mtangazaji wako Abdul Juma, nikuletea kipindi chako Hali ya Nyumbani. Usichoke kutufuatilia DIS TV kwa mengi zaidi. Bye, chao.